Kuna kauli mbalimbali ambazo watu hupenda kuzitumia kwamba kimeumana, kwamba kile ambacho ulikitarajia kitokea hakijatokea. Hichi ndicho ambacho kimewakuta klabu ya Yanga, ikiwa kwamba Yanga imekata tamaa ya kumpata kwa mkopo striker wa Kaizer Chiefs Mzambia Lazarus Kambole ambaye walimpandia ndege mpaka South Africa. Anataka mshahara wa mwezi ambao ni sawa na ule wa Clatous Chota Chama na Chris Mugalu wa Simba Sport Club kwa pamoja. Engineer Hersi Said ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Yanga akimwakilisha mdhamini wa GSM pamoja na kuzungumza naye kwa saa kadhaa baada ya kupata idhini ya klabu. Hata hivyo, masharti yake ni mzigo si tu kwa Yanga bali kwa klabu yoyote ya Afrika Mashariki, akiwa na maana kwamba baada ya kuzungumza na Kambole masharti yake yamekuwa magumu sana, tofauti na ambavyo walizania kwamba wakizungumza naye mambo yataweza kuwa sawa bin sawia. Yanga ilikuwa imepania kupata saini ya Kambole na walishazungumza na klabu yake na kuelewana kupeana kwa mkopo, na ilikuwa ni swala la mchezaji husika kukubali tu kiwango cha mshahara na kukwea pipa kwenda Dar es Salaam kuanza kazi katika timu ya Jangwani. Lakini injinia alitekeleza matakwa ya ripoti ya kocha, ameshindwa kuafikiana na matakwa ya Kambole na ameshawaambia viongozi wenzie kwamba imeshindikana, tucheki mwingine. Habari ambazo ninazo ni kwamba Kambole amekubaliana na posho za Yanga na mambo mengine waliomwahidi, lakini akakomaa anataka mshahara wa dola 1,000 kila mwezi sawa na shilingi milioni 23. Amekomaa anataka dola 1,000 na haipungui. Sasa huo ni mzigo kwa Yanga na hata klabu yoyote ile ya Afrika Mashariki. Huwa mshahara hakuna klabu inaweza kulipa kwa sasa huo mshahara ambao ameweza kuutaja Kambole. Alidokeza kiongozi huyo wa Yanga na kusema wamefikiria au wameafikiana kuachana na dili hilo na sasa wameelekea za ndoano katika sehemu nyingine, yani wakiwa wanaendelea kutafuta mchezaji mwingine tofauti na Kambole ambaye walimtarajia kwa hali na mali. Uchunguzi wa Extra Online TV umebaini ndani ya kikosi cha sasa cha Yanga hakuna mchezaji anayelipwa wala kukaribia kiwango anachotaka Kambole, ambaye Yanga walipania kumchukua kwa maelezo uwezo ambao yuko nao sawa na striker mkongomani waliyemuuza Horoya ya Gwen Heritier Makambo. Mshahara anaotaka Kambole ndani ya Yanga pale Simba unalipa mastaa wakubwa wawili ambao ni tegemeo kwenye kikosi cha kwanza, ambapo ni Chama pamoja na Chris Mugalu kwa miezi au kwa mwezi mmoja, jambo ambalo limewafanya Yanga kufikiria mara mbili na kuamua kuachana naye, hasa ukiangalia ubora wa Chama pamoja na Chris Mugalu wamekuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha kwanza, tofauti na Kambole ambaye kwenye miezi ya hivi karibuni alikosa namba kikosini kutokana na kile kinachodaiwa kocha hamkubali kabisa katika kumpanga kwenye kikosi hicho cha kwanza. Hata hivyo, pamoja na sababu hiyo, Extra Online TV limedokezwa kwamba kocha mpya wa Kaizer Chiefs Stuart Baxter amemwambia Kambole pia asiondoke, kwani ataanza kumpa nafasi ya kucheza kwa vile yeye ndiye aliyemsajili awali kabla hajapigwa chini na kurudishwa tena katika klabu hiyo ya Kaizer Chiefs. Bata ndiye kocha mpya wa Kaizer, alichukua nafasi ya Gavin Hunt aliyetimuliwa siku chache baada ya kuwang'oa wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndiye pia anaonekana amemshawishi Kambole kuendelea kubaki katika timu hiyo na kuwapa Yanga nafasi ya kumkosa tena katika usajili ambao walikuwa tayari wameshakubaliana. Ilikuwa ni swala la Kambole tu kutia saini kuhusiana na swala zima la mshahara wake wa mwisho wa mwezi. Tuandikie maoni yako ndani ya Extra Online TV kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea, lakini kama umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, niseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia Extra Online TV. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter.